Neno la mwezi huu wa 8 ni mwezi wa kupokea sauti ya uzima, au mwezi wa sauti ya nini? Ya uzima. Sema ameni kubwa. Ziko sauti nyingi sana ambazo zinatawala katika maisha ya watu, na ziko sauti nyingi ambazo zina sababu au zina nguvu katika maisha ya watu. Lakini leo tutaangalia vitu vitakavyokusaidia kutunza sauti ya uzima. Kichwa cha somo: vitu vitakavyokusaidia kutunza sauti ya uzima. Vitu vitakavyokusaidia kutunza sauti ya nini? Ya uzima. Tumesoma pale Matendo 17:25 ambapo tumeona vile ambavyo Mungu, yani Yesu Kristo, yeye anamiliki vitu vyote, pumzi, uzima na kila kitu. Sema amen. Na tumeona tena kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ya 1 mstari wa 3 ya kwamba kwa uweza wake wa uungu ametukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Utauwa maana yake roho ya kumcha Bwana Yesu. Utauwa maana yake kuabudu. Wengine wanasemaga utawa. Utauwa, utawa, roho ya kumcha Mungu Yesu Kristo, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tusome tena kitabu cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari wa 19 na wa 20. Utaona pale neno la Kristo linasema chagua uzima. Mwanadamu amepewa kuchagua. Ndio maana maombi hayalazimishwi, muujiza haulazimishwi, baraka za Yesu hazilazimishwi, ila wale walio tayari kuchagua baraka za Yesu wanaambatana nazo. Mungu hakuingilii kwenye kuchagua. Bwana Yesu hakuingilii kwenye kuchagua. Ndio maana ufahari wa mwanadamu uko kwenye kuchagua. Sasa neno la Kristo linasema chagua uzima. Hebu mgeukie mwenzako mwambie chagua uzima. Mwambie tena. Mwambie chagua uzima wewe na uzao wako. Mwambie tena chagua uzima wewe na uzao wako.
Wewe na uzao wako.
Amen. Nisomee sasa Kumbukumbu 30:19, 20. Na mwingine atajiandaa Waebrania 7:16.
Kumbukumbu ya Torati sura ya 19, sura ya 30 mstari wa 19 hadi 20.
30.
Nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo, kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
Ndiyo.
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako. Mstari wa 20, kumpenda Bwana Yesu Mungu wako, kuitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako na wingi wa siku zako, upate kukaa katika nchi Bwana Yesu aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo kuwa atawapa. Amina.
Asante. Ile Kumbukumbu 30 mstari wa 19 na ule wa 20 anasema pale, basi chagua uzima ili uwe hai. Utakuwa hai baada ya kuchagua nini? Uzima.
Mungu hakuchagulii uzima, wewe ndio unachagua. Kwa sababu neno la Kristo anasema ombeni nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Ombeni nanyi mtafanya nini?
Mtapewa.
Mtapewa. Maana yake ukiomba uzima utapokea nini? Uzima. Kuna watu wengine katika mipango yao, ukimwambia Bwana mwezi fulani, mwezi wa 10 itakuwaje? Sasa wiki ijayo itakuwaje? Kesho Mungu, kama Mungu akipenda kutuamsha, wewe hutaki kuamka. Unajua kama Mungu akipenda kutuamsha, yaani umemwachia Mungu akuchague akuamsha au asikuamshe. Umechagua. Chagua kimoja. Chagua uzima.
Amina.
Amini kwamba Yesu atatuamsha, tutatenda jambo jema, litakuwa la baraka na utukufu wa Yesu utatawala.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Anasema chagua uzima. Kumbe umeruhusiwa kuchagua nini?
Uzima.
Ili uwe hai. Na sio wewe tu, wewe na uzao wako. Nani anataka kuwa na uzima yeye na uzao wake?
Amina.
Nani anataka kuwa na uzima yeye na uzao wake?
Amen.
Kanuni zinaanza pale. Kanuni ya kwanza ya kuwa na uzima, namba 1, ni kumpenda Bwana Yesu Mungu wako. Sema kumpenda.
Kumpenda.
Ule mstari wa 20, Kumbukumbu 30 mstari ule wa 20. Kumpenda Bwana Yesu Mungu wako. Wangapi wanajua maana ya kupenda? Wangapi wanaelewa maana ya kupenda? Kwenye maisha yako vitu ngapi unavipenda? Wanaopenda familia yake, anayependa watoto wake, anayependa biashara yake, anayependa mume wake. Halo.
Amen.
Sasa ule upendo upeleke kwa nani? Yesu. Sema amen.
Amen.
Kuna mambo makubwa manne ambayo unajiuliza sasa Mungu amechukua vyote, tunabaki na nini? Kwa sababu neno linasema hivi. Neno linasema hivi: mpende Bwana Yesu Mungu wako. Moja, ikasema kwa moyo wako wote. Manake mume, mke, mtoto hana moyo tena. Kwa sababu moyo wote uko kwa nani?
Kwa Yesu.
Kwa Yesu. Jambo la pili akasema umpende kwa roho yako
yote.
Kushikamana.
Kushikamana ni kama, chukua mikono, ingiza hivi, ingiza vidole katikati kwa katikati. Hiyo inaitwa kushikamana. Mbona wengine washikamana? Hiyo inaitwa nini? Kuna tofauti ya kushikana na kushikamana. Hii ndio kushikamana. Kidole kwa kidole, mkono kwa mkono. Hii ndio nini?
Kushikamana.
Tuko tayari kushikamana?
Amina.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana ogopa. Nimetoa agizo mshikamane, uliachia vidole. Ogopa mtu yeyote ambaye anaondoa kushikamana kwa watu. Yaani kama anaachanisha vidole. Hataki mashemasi washikamane, hataki wamama washikamane, hataki vijana washikamane, hataki kanisa lishikamane, hataki waimbaji washikamane. Huyo ni shetani.
Amen.
Ili uzima utawale, lazima tushikamane.
Amen.
Tuwe kitu kimoja.
Amen.
Ndio maana Mungu mmoja, ubatizo mmoja, imani moja. Halo?
Amina.
Yote hiyo ni kufanya nini?
Kushikamana.
Kushika mana. Kabla ya kujua hii Injili ya Yesu Kristo Mungu mkuu, mimi kuhani, kila wiki malaria, typhoid, kuishiwa damu. Mimi nishapimwa mpaka macho kwamba huwezi kuona vizuri, nikapewa bonge ya miwani mpaka cheti kipo. Hapo sijajua Injili ya nani?
Yesu.
Na kula mchicha, kula blackcurrant, kula matunda, kwenda kupimwa damu hamna. Huyu huyu kuhani nazungumza na wewe. Nazungumza miaka 25 iliyopita huko. Mwili huo huo baada ya kumjua Yesu mpaka leo hamna hata harufu ya malaria.
Amen.
Typhoid.
Amen.
Nikikwambia iko Injili inayoleta uzima, ninakwambia kitu halisi.
Amen.
I'm preaching something which I'm feeling it.
Amen.
Na kuhubiria Injili ambayo mimi naishi na ila hiyo hiyo.
Amina.
Sikwambii tu Yesu anaponya. Uponyaji uko unaishi ndani ya watu. Kimwamini Yesu ukapata imani inayoweza kuokoa roho yako, uzima utatawala ndani yako.
Amina. Amina. Amen.
Amen.
Nasema uzima utatawala ndani yako.
Amen.
Nasema uzima utatawala ndani yako.
Amina.
Nasema uzima utatawala ndani yako.
Amina.
Niliwahi kwenda Dar es Salaam miaka ya nyuma, lakini tayari nimeshajua Injili ya uzima hii. Nikaenda kwenye ile nyumba kama mgeni. Nikafika pale, nilikuwa Dar es Salaam, mbu kweli kweli. Huwezi lala bila net. Kuamka asubuhi nimeng'atwa na mbu, watu wameng'atwa. Haijapita siku mbili, nyumba nzima malaria. Mimi unaona tu nimedunda dunda. Sasa hujang'atwa na mbu? Kama njoo uone nilivyong'atwa, nimeng'atwa. Hamna malaria.
Amen.
Yesu ni uzima.
Amen.
Amina.
Najivunia uzima wa Yesu.
Amen.
Amen.
Yesu ni uzima.
Amina.
Jivunia uzima wa Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.